Ae kibwera, okae kibwera, ao mama kibwera, ae kibwera, oye kibwera, oh mama kibwera, ae kibwera, okae kibwera, ae kibwera, ae kabwera, oh kabwera, okae kabwera, ae kabwera, ao mama kibwera, ae kibwera, ae kibwera, ae mama kibwera, eh kibwera, ao mama kibwera, ao mama kibwera, ao mama kibwera, okae mwe kibwera, ae kibwera, ao kibwera, ao kibwera, ae kabwera, oh kabwera, okae kabwera, ae kabwera, ao mama kibwera, ae kibwera.
Mwinyi kinyamkela, Mwinyi mkuu baba leo, Mwinyi mkuu, Mwinyi mkuu baba leo, kinyamkela, kinyamkela mama leo, kinyamkela, kinyamkela. Mwinyi kinyamkela, Mwinyi mkuu baba leo, Mwinyi mkuu, Mwinyi mkuu baba leo, kinyamkela, kinyamkela mama leo. Jini kinyamkela, jini mbago, jini mbago, jini kinyamkela, jini mbago,
Ae jini mbago, eh jini mbago,
mama kinyamkela, jini mbago,
ae jini mbago,
kinyamkela, jini mbago,
ae jini mbago.
mama kinyamkela, jini mbago. Sasa ulitaka kwenda wapi? Msindikize nini? Acha tamaa. Hebu mpigie Bakari simu, mwambie kwamba huyu mtoto ametoka. Fanya haraka. Acha.
Lakini kwa kuwa nyinyi mlikuwa mmekusudia, mlikuwa na wasiwasi kusema kwamba tucheki ujauzito, kuna mimi nikafuata vile ambavyo mlivyokusudia.
Mm.
Lakini kama mngewacha kuniachia mimi daktari kama daktari nifanye uchunguzi wangu, nini mgonjwa kinampelekea kuwa hivi, basi ningepima kipimo zaidi ya hicho ambacho tumeshapima.
Ndio. Basi sawa, sisi ngoja tukuachie wewe kwenye hili, kwa sababu tukisema tuondoke nao hatuwezi kujua huko nyumbani wanaweza tukapata tatizo lingine zaidi ambayo sawa anaweza akazidiwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunakuachia wewe.
Mimi niseme niwatoe hofu. Sawa, niwatoe hofu. Tunapokea wagonjwa wanakuja na hali tofauti kuliko wa kwenu. Sawa. Kwa hiyo niacheni, alafu tutafanya uchunguzi wa kina zaidi. Tunaweza kujua nini tatizo na tunaweza kureserve kuweza kuondokana na
Genda wangaika na inzira na utaya kukwelile nani. Ae madododo sana kogenda uhangaika na inzira na utaya kukwelile nani. Ae madododo sana kogenda uhangaika na inzira na utaya kukwelile nani.
Dada, mambo mzima?
Poa.
Samani.
Bila samani.
Mimi naitwa Bakari.
Mimi naitwa Latifa.
Asante sana, una jina zuri.
Kama la kwako tu.
Unajua sikuwahi kutegemea kwamba katika haya maeneo nitakuja kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Yaani mtoto mzuri, yani mtoto umenyoka, umekaa, yani umekaa kwa kupendeza, yani umepoa.
Asante.
Eh? Latifa huyo. Sasa sijui ulikuwa umetokea wapi?
Mimi nimetoka hapo kwa dada yangu, sema naenda huko nyumbani.
Ah, kwa huku kwa dadako.
Mm.
Sawa.
Unaenda wapi?
Naenda nje mara moja kuongea na mume wangu.
Basi sawa, twende nikupeleke.
Hamna, usijali. Naweza mwenyewe nitafika.
Sawa.
Basi sawa dokta, sisi tukutakie kazi njema bwana.
Pamoja, kweni na amani.
Sawa, haina shida.
Sawa, kweni na amani watakavyo.
Kazi njema.
Asante.
Ah, tunashukuru.
Asante. Pumzikeni tu hapo.
Hapa.
Yes.
Yani mimi yani ukweli kusema. Yani kwa jinsi ulivyo dada yangu. Yani mimi nimetokea kukupenda sana yani.
Mbona imekuwa ghafla hivi?
Sio ghafla. Yani tatizo moyo. Yani unaweza kaona ghafla lakini moyo wangu umeshindwa kujizuia. Kwa sababu nikiipoteza hii nafasi nitakuona tena wapi? Hapa kwenye tumekutana tu kama bahati. Eh? Naomba unielewe. Yaani mimi nataka wewe uwe mpenzi wangu, ikiwezekana nikuoe kabisa uwe mke wangu. Latifa wewe ni mzuri bwana, sikwambie mtu. Wewe, wewe mzuri.
Habari za muda?
Nzuri.
Unajisikiaje kwa sasa?
Namshukuru Mungu.
Na huyu mgonjwa wangu mwingine yuko wapi?
Ametoka. Ameenda nje mara moja. Amesema aenda kuzungumza na mumewe.
Sawa. Tunahitaji kuongezea vipimo sababu bado tunatafuta kujua nini chanzo cha tatizo. Sawa?
Sawa. Sawa.
Nakuja.
Sawa.
Haya Hafizi,
Naam kibwana mwenye mkuu.
unajua katika watu ambao ninaoendana nao hasa pale mimi ninapoimba zile nyimbo zetu za mzimu, ujue ni wewe.
Hiyo kweli. Hiyo kweli.
Sasa mimi sitaki nikuache hivi hivi, ni lazima nikupeleke Kolelo.
Ah. Ilikozaliwa yenyewe mizimu ya Kolelo.
Lazima nikupeleke Kolelo ukaonane kabisa na ile misimu ya kina Kibibi, misimu ya kina Kibwana ni Mwenye Nkulu.
Tunaenda lini? Mimi naona kama tunachelewa tu kwa kweli.
Lazima twende Kilambasi, nataka nikuachie uganga.
Ah. Mbona umefikiria swala kubwa kweli kweli, afu nilikuwa naota kwenye akili yangu ipo siku nitakuwa mganga mkubwa sana.
Na mimi nimeoteshwa kwamba wewe ndio utakuwa badala yangu, mimi ni wewe.
Ah. Sema kibwana mwenye mkuu, mimi nakwambia kweli. Ukinikabidhi uganga, haki ya Mungu, Bakari mimi namuua.
Basi sawa.
Kwa hiyo tunaweza kuwa wapenzi.
Ndiyo.
Latifa. Mimi bwana nashukuru sana. Sasa hili jua linavyowaka mwenyewe nafikiri unaona. Na mtoto mzuri kama wewe hutakiwi kuungua. Mimi nilikuwa nakuomba kuna sehemu nikupeleke uende ukapumzike. Unatulia pale, unakula vizuri, unaoga, mtoto umepoa. Si umeelewa vizuri? Jua hili likishapungua nguvu ili sasa hapo ndo unaweza ukatoka, nikakusindikiza mpaka nyumbani, ukafika nyumbani kwako, basi.
Nimekuelewa. Sawa.
Kwa hiyo naweza nikakupeleka.
Inawezekana.
Latifa bwana. Lakini hivyo hivyo. Latifa wewe hatari bwana. Sasa mimi nafikiri tusipoteze muda, twende tu.
Sawa.
Twende Latifa. Ah. Leo. Kelele, kelele. Twende huko, heni huko, nenda unatulia vizuri Latifa. Latifa.
Oh, daktari.
Naam. Nimekwenda lakini mgonjwa wangu mmoja hayupo.
Yupo huyo dokta?
Shadia ndiyo ambaye hayupo. Lakini yule mwenzake ameniambia kwamba ameenda kuzungumza na mumewe.
Hasa mumewe ndio mimi hapa.
Ah, ananifuatilia sana. Kwa sababu gani? Wewe unakumbuka siku ile Nimwambia bwana, mimi nataka ni nani wewe? Oh, sijui una matatizo ya ugonjwa akili sijui nini wewe sasa sikunifuatilia huko.
Ina maana mimi kama nikikukosea na wewe utaniua na mimi.
Ah, hamna bwana, wewe ndo mwenye mizimu yako, sasa nitaweza wapi?
Kibwana mwenye mkuu.
Na
Bwana Hafizi. Za hapa jamani.
Niambie. Ah, nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema vipi?
Mwenye mkuu. Hayo mtoto hatari. Mwenye mkuu. Yule mtoto uliyenibariki. Mama mama mama. Sijategemea. Kumbe watoto wafupi wale ni watamu.
Ah?
Hafizi. Ah, nimeenjoy. Leo. Baba leo. Mwenye mkuu. Mwenye mkuu ukifa uozi.
Ah, basi na wewe sasa.
Wewe. Mwenye mkuu hatari. Yaani kitu alichonipa leo. Alafu nilichogundua ndio maana watu wafupi Kongo wanaliwa.
Hello.
Halo. Wewe nani?
Mwenye mkuu, mimi Shadia.
Shadia yupi huyo? Oh. Korokutanta mantetere Shadia. Haya mama. Rumbura mama. Vipi maendeleo yako?
Ah, huku sio salama mwenye mkuu. Yaani natapika. Natapika naishiwa mpaka nguvu. Hata sielewi kwa nini.
Kibwera, mama Kibwera, oh Kibwera, Kibwera, okae Kibwera, oh mama Kibwera, Kibwera, oh ye Kibwera, oh mama Kibwera, Kibwera, okae Kibwera, Kibwera, Kabwera, oh Kabwera, okae Kabwera, Kabwera, oh mama Kibwera, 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 mama Kibwera, Kibwera, oh mama Kibwera, oh mama Kibwera, oh mama Kibwera, okae mwe Kibwera, Kibwera, oh Kibwera,
KINYAMKELA mama lelo kinyamkela. Kinyamkela.